Habari, hii ni Tanzania Kilimo Digital Limited. Tunajihusisha na utengenezaji wa keji aina zote. Tunatengeneza zile local keji ambazo zinakuwa zinachomwa kwa vyuma halisi, yani vyuma pure. Pia na hizi keji za Kichina tunazo. Kama hapa unavyoona, huenda picha yangu ikaonekana sio clear sana kwa sababu nikitizama muda wangu hapa ni saa 8:13. Tupo katika banda la kisasa la mteja wetu ambapo tumekuja kumfungia keji za kuku wa mayai. Kama unavyoona banda hili ni banda kubwa, na hapa tuko na timu yangu tunapambana mpaka usiku huu kuweza kufanyaje, kuweza kufunga hizi keji. Tuna mpango wa kuzimaliza ndani ya siku 1.5. Banda lote lile limesheheni keji za kuku. Kwa hiyo tunayo furaha kwa mteja wetu kutuamini sisi Tanzania Kilimo Digital kwa sababu ameona kazi zetu sehemu mbalimbali na mpaka akavutiwa na sisi kuja kufanyaje, kuja kufunga keji hizi. Banda la kwanza tumekwisha kumaliza, tutakuonyesha kuna banda moja kubwa kule na kuku wamekwisha kuhamia. Kwa hiyo tumebakiza banda hili hapa ambalo tunalipambania usiku na mchana ili liweze kufanyaje, liweze kukamilika. Shughuli yenyewe inakuwa ni shughuli ni ngumu kidogo, lakini kwa kuwa sisi wenyewe ni wadau wa kilimo pamoja na mifugo na tunapenda wateja wetu, tunapenda kuona mafanikio ya wateja wetu, tunapenda kuona wateja wetu wakifuga na kupata faida zaidi, na ndio maana tuko tayari kufanya kazi muda wote. Kama sasa hivi ni saa 8 na stili bado tunafanyaje, bado tunapambana na timu yangu. Kwa hiyo ninapenda kuwakaribisha wateja wengine kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, kutoka nje ya nchi pia, Kenya, Uganda na sehemu nyingine zote. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wakaribie Tanzania Kilimo Digital Limited. Keji ambazo zipo ziko za aina mbili kama nilivyoeleza awali. Kuna keji ambazo zinakuwa ni local keji, ambazo hizi zimekuwa zikipendwa na wengi zaidi kwa sababu zinatumia space, yani katika space ndogo inamaanisha zina uwezo wa kubeba kuku wengi zaidi. Lakini kuna baadhi ya wafugaji wetu wamekuwa hawahitaji zile, wanahitaji hizi. Kwa hiyo pia na hizi tunazo, tunafunga na zinakaa vizuri. Kwa hiyo itategemea na hitaji la mteja. Kwa hiyo mteja kama atahitaji zile local cage basi tunafanya, lakini pia kama atahitaji hizi pia tunafanya. Zote ni nzuri, itategemea mapenzi yako wewe yamependa wapi. Kwa kifupi, tunawakaribisha sana. Karibuni Tanzania Kilimo Digital kwa huduma nzuri zaidi, na sisi tunapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa walio Dar es Salaam ni vyema ukafika ofisini pale ambapo ni Ilala Machinga Complex. Ukifika pale basi unaweza ukapata muongozo mzuri zaidi. Pia tunapenda ugeni, kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana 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 sana. Karibuni Tanzania Kilimo Digital. Timu tunayo ya kutosha, tuna uwezo wa kujigawa kwenda sehemu zote, na jambo ambalo pia tunalifanya kwa walioko mikoani, basi sisi tunatumia gharama zetu kukufikia ulipo, na wakati wa kurudi basi wewe ndio utatugharamia, na labda ishu za sehemu ya kulala ama sehemu ya kupata chakula pia itakuwa juu yako, lakini kwa ile trip nzima kukufuata mpaka ulipo Tanzania hii, sisi inakuwa ni juu yetu, japokuwa kuna vifaa ambavyo vitahitajika tuje navyo kama eneo lako havipatikani. Kwa hiyo hii ni Tanzania Kilimo Digital, tunakukaribisha, karibu sana. Naitwa Timotheo Jackson Pangani. Karibu Tanzania Kilimo Digital. Tunawapenda wakulima wote, tunawapenda wafugaji wote, tunawakaribisha sana. Mwisho wa kipindi hichi usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kipindi hichi. Kwa nini nakwambia usubscribe? Ukisubscribe inamaanisha utakuwa unapata mwongozo ama vipindi vyetu vipya ama mambo yetu mapya yanayoendelea katika chaneli yetu. Kwa hiyo usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwa inakupa notification ya vipindi vyetu vipya Vipindi vyetu vyote vinavyokuwa tunavileta huenda vikawa vina manufaa kwako, ama huenda vikawa vina ujumbe kwako, ama vinaweza vikakufundisha mambo mengi zaidi ambayo ni mazuri. Kwetu sisi tunafanya kilimo cha kisasa, tunafanya ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo subscribe hapo ili uweze kupata mafunzo mazuri zaidi ya kilimo cha kisasa. Kipindi kijacho nitakuonyesha mabanda bora. Haya nitajaribu kukuelezea ili uweze kufanyaje kunufaika. Tukishakamilisha banda hili, tukishakamilisha kufunga keji zote, tutakuonyesha sasa namna keji zitakavyokuwa zimefungwa, namna banda litakavyokuwa limependeza, na ikiwezekana tutakuonyesha banda ambalo linakuwa lina nini, lina kuku. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi unatamani kufuga kisasa, unatamani kuwekeza katika mradi wa kuku, wala usihofu. Sisi Tanzania Kilimo Digital tupo kwa ajili yako, tupo kwa ajili ya wafugaji, tupo kwa ajili ya wakulima, na moto wetu unasema kilimo biashara ni fursa. Inamaanisha ndani ya kilimo inabeba ufugaji, inabeba kilimo. Kwa hiyo karibu sana Tanzania Kilimo Digital Limited.